Ndoto zilikuja zikiwa na maana, zikibeba kesho yenye tumaini tele. Lakini njia ya ahadi ya Mungu hupitia majaribu makali. Yusufu akaota nyota zikimsujudia, ndugu zake wakajawa na husuda, wakamvua joho la baba kwa ghadhabu, wakamtupa shimoni pasipo huruma. Kutoka shimoni akauzwa Misri, safari ya uchungu ikaanza mbali, lakini mkono wa Mungu ulimlinda, hata dhiki haikumwangusha. Ahadi ya Mungu haifi njiani, hubaki hata palipo maumivu. Shimo la leo si mwisho wa safari, huenda ni daraja la ushindi. Ukiona njia imejaa giza, usikate tamaa wala kukata mizizi. Mungu hubadilisha machozi kwa ushindi, kwa wale wasimama kwa subira. Shika kweli hata uteseke, thawabu yake huja kwa wakati. Maana njia ya haki ina majaribu, lakini mwisho wake ni utukufu. Kwa Potifa akafanya kazi kwa bidii, neema ya Mungu ikamtia nguvu. Lakini jaribu likamjia ghafla, kwa maneno yenye mtego wa dhambi. Yusufu akakimbia akaacha vazi, akachagua haki kuliko anasa, akatupwa gerezani kwa uongo, lakini moyo wake ukabaki safi. Afadhali mateso kwa ajili ya haki kuliko raha inayozamisha nafsi. Aliye mwaminifu kwa Mungu haachwi peke yake. Ukiona njia imejaa giza, usikate tamaa wala kukata mizizi. Mungu hubadilisha machozi kwa ushindi, kwa wale wasimama kwa subira. Shika kweli hata uteseke, thawabu yake huja kwa wakati. Maana njia ya haki ina majaribu, lakini mwisho wake ni utukufu. Gerezani kipawa kikaangazi, tafsiri ya ndoto ikafungwa njia. Farao akamwinua kwa heshima, akampa mamlaka Misri yote. Toka kifungoni hadi kwenye enzi, Mungu amtukuza mbele ya wengi. Ndugu walipokuja kutafuta nafaka, wakamsujudia kama alivyoota. Yusufu akasema kwa moyo wa rehema, nikusudia mabaya, Mungu akageuza mema. Ndipo tunajifunza kwa maisha yake, kusamehe huleta ushindi mkuu. Kutoka shimo hadi kiti cha enzi, Mungu huinua wenye uaminifu. Subiri ahadi yake kwa uvumilivu, maana wakati wake hutimiza yote.